Kupitia Cheni Updates utapata kufahamu mengi kuhusu michezo, lakini kubwa zaidi leo tuko makao makuu ya klabu ya Simba Sports Club jijini Dar es Salaam, ni Kariakoo hapa, ambako msemaji wa klabu ya Simba anamzungumzia Haji S Manara amezungumza na waandishi wa habari. Kubwa zaidi ni mechi inayokabili kesho ya KMC, lakini mechi nyingine ya Jumapili dhidi ya Nkana FC ni mechi ya marudio ambako Simba itakuwa nyumbani kuwakaribisha Nkana FC. Basi twende moja kwa moja tuone nini ambacho ameongea msemaji wa Simba Haji S Manara.
Wanasimba wote ambao waliomba dua na sala tuweze kupata matokeo, ingawa matokeo yale ukiangalia hayakuwa rafiki sana, lakini kiupande mmoja yametupa nguvu ya kwenda kupambana siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunawashukuru wanasimba kwa kazi kubwa ya kuiombea klabu yao na timu yao. Tayari timu ishaingia kama mnavyofahamu, iko mazoezini kwa maana iko camp, na kesho tutacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC, mchezo ambao bila shaka yoyote mwalimu atajaribu kuangalia na kurekebisha mapungufu yake, na kama mlivyomsikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba ataingiza na wachezaji wengine ili kuwapa fursa wengine waweze kucheza Jumapili, sababu tuna kikosi kikubwa. Kwa sehemu kubwa kesho, kwa mujibu wa maelezo yake, atachanganya ile timu yenyewe. Mechi itakuwa ngumu ya kesho. KMC ni timu nzuri na umeona katika siku za karibuni wanapata matokeo mazuri, kwa hiyo sio mechi ya kudharau, na sio kwa sababu wachezaji wengine labda hawatacheza kwamba tunadharau. Hapana, mnajua tuna uzito na ugumu katika mechi ya Jumapili, na wote waliosajiliwa ni wachezaji wetu na tunawaamini, na ndio maana mwalimu ameahidi kuwatumia. La mwisho kubwa ambalo nimewaitia ni kuelekea mchezo wetu dhidi ya Nkana. Mchezo utapigwa siku ya Jumapili tarehe 23 Disemba mwaka huu, kwa maana Jumapili ijayo, kuanzia saa 10 kamili alasiri kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Nkana Red Devils wanatarajia kuingia leo usiku kwa ndege shirika la ndege la Kenya, tayari kuja kutukabili siku ya Jumapili. Kuna faida nyingi sana za Simba na kama nchi kufuzu. Kwanza Simba tutaingia kwenye, tunarudi sasa kwenye ramani ya vilabu vikubwa, sababu ukishafuzu maana yake vinabaki vilabu 16 ndio vinakuwa vilabu bora vya Afrika. Sasa hivi viko vilabu 32 ambavyo ndio vinacheza klabu bingwa Afrika raundi hii. Sorry, viko 30, maana kimoja ishaingia, viko 30. Experience wao wanaenda moja kwa moja kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo viko vilabu 30 vinatafuta nafasi 15 ili tuweze kuingia katika hatua za makundi. Na kwa namna Nkana Red Devils walivyocheza Kitwe, sio timu ya kubeza wala sio kazi rahisi. Ni jukumu la wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama, washabiki kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye group stage.
Ushindi ni muhimu tukiwa nyumbani ambako Simba Sports Club wanakutana na Nkana FC, wanaikaribisha. Ushindi ni lazima, lakini ushindi hauwezi kukamilika bila kuwa na mashabiki ambao wanaweza kuwezesha klabu ya Simba kuweza kushinda na kupata ushindi wa tukiwa nyumbani kabisa. Hii hapa ni Cheni Updates, Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana mimi naye kwa lengo kubwa la kupeana habari zote za michezo ndani na nje ya nchi. Naitwa Yusuf Wali, endelea kuwa nasi kwa karibu zaidi kwa kupakua application yetu kupitia Play Store, lakini subscribe kupitia YouTube channel yetu Cheni TV Online na uweze kuona vipindi vyote ambavyo vinazalishwa kupitia Cheni TV. Naitwa Yusuf Wali, till next time, bye.